Hatimaye ile vuta ni kuvute kati ya Feisal Salum aka Feitoto na iliyokuwa timu yake Young African Sports Club, ile ni vuta ni kuvute yao sasa imekwisha, na siku ya leo uongozi wa Young African Sports Club umethibitisha kupokea ofa kutoka kwa klabu ya Azam FC ya kumuhitaji mchezaji Feisal Salum. Kabla ya leo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakisemekana kwamba Azam anamchukua Feitoto, Azam anamchukua Feitoto. Sasa hayawi hayawi na sasa yamekuwa baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji. Uongozi wa Young African Sports Club umethibitisha uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili, yani makubaliano ya Young Africans pamoja na Azam FC. Feisal ama Feitoto ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young African Sports Club umemtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Kwa hiyo sasa hivi Feisal ama Feitoto ni mchezaji rasmi wa klabu ya Azam FC. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Yanga pale Instagram wameweka barua ambayo inathibitisha kwamba tayari Feisal sio mchezaji wa Yanga, lakini pia wamemuuza kwa makubaliano maalum kwa kuzingatia matakwa. Ile barua inasema kwamba uongozi wa Young African Sports Club inapenda kuutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam FC ya kumuhitaji mchezaji Feisal Salum baada ya mazungumzo ya pande zote mbili kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji. Uongozi wa Young African Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young African Sports Club unamtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. So hiyo ndio barua ambayo imeandikwa kutoka idara ya habari na mawasiliano Young African Sports Club siku ya leo. So baada ya hapo tutarajia kumuona Feitoto akiwa katika kikosi cha Azam FC. Na ili kuyajua mengi na kupata taarifa nyingi, usiache kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.